Ila zaidi ya kutuboreshea barabara zetu, tuna uhitaji wa kutufungulia barabara zetu ambazo hazipitiki. Mheshimiwa, hapa kuna kiuchochoro hapa kinavukia kwenda barabara kubwa hapo lami. Hapa mvua ikinyesha tunapata wakati mgumu sana. Watoto wetu kuvuka kwenda hapo ng'ambo shuleni ni shida. Je, hii barabara je, unatuahidije endapo Mungu akikujalia tukatiki na tunaamini utapita? Je, utatusaidiaje jua hii barabara inayovuka kwenda hapo Buseresere na daraja pa kwa hapo Rukirini mvua?
Sisi mheshimiwa, kero yetu kubwa, tunaomba uturekebishie mabanda yetu, si unaona yalivyo mabovu. Pia ututengenezee vibanda kama vya masoko mengine, ili tuwe tunafunga kwa usalama zaidi. Maana sasa hivi tunafunika na hizi kavelo, tunaibiwa mara kwa mara, kwa usalama zaidi unakuwa haupo. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie kwa hilo, tutengenezee vibanda vya kisasa, maana hii ni hatari, hata kama ni moto ukishika inakuwa ni hatari zaidi.
Jamani, mimi nimekuja kuwasalimia akina mama na akina baba wa hapa, si ndio? Ni kweli kabisa soko lenu limekaa ila halijakaa vizuri. Sasa ili soko tulitengeneze hivi, ningekuja tu hapa nikavamia nikaanza kutengeneza, simngesema na huyu jamaa ametokea wapi, si ndio? Lakini sasa tutakuja tusaidizane kuitengeneza hili soko. Ili nije kusaidizana na nyinyi, si kuna wajibu natakiwa tufanye. Mnaojua ni upi? Lini? Jamani, wanaojua siku ya kupiga kura, hebu nione mikono yao. Wanaojua. Ese, kuna wengine naona kama hawajapata taarifa. Jamani, tunakwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Nyinyi akina mama, hivi hamjatembea masoko ya watu wengine? Sasa niwaombe, nataka mvunje rekodi ya kwenda kupiga kura, kumchagua mbunge ili nije tusaidizane kujenga hili soko vizuri, kuweka mabanda mazuri. Siku ya kupiga kura, fungeni mabanda kwanza asubuhi, waambieni wateja tunakwenda kuchagua mbunge wetu ili tuje tusaidizane kuyajenga na kuyapanga mabanda yetu, si ndio? Kwa hiyo mimi nawaasa mwende mkapige kura tarehe 29. Lakini changamoto kubwa mnaoisema kila tunapopita ni barabara, si ndio? Sasa mwiba na tiba ya barabara ni kwenda kunipigia kura za kutosha tarehe 29 ili tuweze kuzikwangua na kuzijengea madaraja, barabara zetu ziweze kupitika. Na nyinyi wafanya biashara na mnafanya biashara kwa muda mrefu, mnapata faida kidogo kidogo. Ili hiyo faida iongezeke, lazima tuwatengenezee mabarabara, mpite mfate bidhaa zenu kwa bei nafuu, si ndio? Lakini sasa akina mama, mwende msiende kupiga kura, mnasema ameshapita. Mimi sijapita mpaka mkanipigia nini? Sio kura tu, zikawe kura nyingi za kutosha.